Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaa furaha kubwa kuwa mbele yenu kwa muda huu. Swahili yangu ni mbovu kwa sababu ni Swahili ya Kongo, lakini naamini kwamba Roho Mtakatifu atawaleta kunisikiliza kabisa. Jina langu ni Mchungaji Jean Pierre Kambale Kasuki. Jean Pierre Kambale Kasuki. Kwa lugha ya Kiingereza watasema John Peter. Alafu ninakuwa mchungaji wa kanisa la CEPAC. CEPAC ni kanisa la Kipentecost ambalo linakuwa kwa DRC, na misionari waliofungua kanisa hili kwa Tanzania na kwa Bujumbura ni wale wale walifungua kwa Kongo na kwa Rwanda. Alafu hapa niko ndani ya kanisa dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru mchungaji Baba Askofu Mkuu pamoja na wachungaji wote kukubali kwamba ninaweza kuwa hapa leo kwa ajili ya kusoma neno la Mungu kwa kanisa la Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sijui ninasikilika, Swahili yangu nasikilika?
Nasikika.
Asante. Neno ambalo tutalisoma, neno ambalo nimepewa kwa ajili ya kanisa, linasema kujulikana na Mungu. Kujulikana na Mungu. Namna gani unajulikana na Mungu? Namna gani ninajulikana na Mungu? Ha? Namna gani sisi tunajulikana na Mungu? Ni ya maana sana kuelewa kwamba watu sharti wawe na sura ambayo inawaleta kuonekana mbele ya Mungu. Ndani ya ulimwengu tunajua kwamba watu wapo na wanajulikana kwa njia mbalimbali. Kuna wale wanajulikana kwa sababu wana pesa. Mtu akiwa na pesa anajulikana sehemu zote, si vile?
Ndio.
Mtu akiwa na pesa anajulikana. Mtu akiwa amesoma sana anajulikana. Mtu akiwa mrembo sana pia anajulikana. Mtu akiwa mwimbaji maalum anajulikana. Kwa hiyo kwa ngambo za dunia hii watu wanajikaza sana kusudi wajulikane. Na kama mtu hakujulikana atawaza labda yeye si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli inakubidi ujiulize namna gani unajulikana. Wewe unajulikana namna gani ndani ya mji ambapo unakaa? Unajulikana namna gani? Kuna watu wengine, iko mama, iko baba, iko kijana, iko msichana, ana majina yake ambayo wazazi wamemupa, lakini pia anajulikana kwa majina mengine. Unaelewa hili jambo? Nyumbani mzazi anaweza kujulikana kwa jina ambalo watoto wanamupa pasipo yeye kujua. Labda ni mukali, watamuita kwa jina la ukali pasipo yeye kujua. Kwa hiyo inakubidi kwa kweli Kujiuliza namna gani unajulikana. Ha? Namna gani unajulikana? Lakini neno la Mungu kwa mchana wa leo, Bwana Yesu alipenda ujue, mimi nijue Mungu anatujua namna gani. Mungu anapotuona anatuita sisi tuko wanani. Naona tumeimba, tumefurahi, tumechezea Bwana Yesu. Alafu Mungu anapotuona anasema sisi tuko wanani. Bwana, Mungu akikuona anasema uko nani? Mungu akikuona mama, dada, anasema uko nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tutasoma neno la Mungu ndani ya Wakolosai sura 3 mstari wa 12. Barua ya Paul kwa Wakolosai sura 3 mstari wa 12. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi kwa kuwa mumekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, livikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kumulaumu mwengine, kama Bwana alivyomsamehe ninyi vivyo nanyi. Amen.
Amen.
Swahili iko ngumu kabisa, kwa sababu sisi tunasema Swahili yetu ya Kongo ni Swahili yenyewe iko mwepesi kabisa kuliko Swahili ya Tanzania. Tafadhali. Wakati tunasoma Biblia tunakuta ni Paul mwenyewe iko anazungumza na Wakristo wa Kolosi. Paul amesikia namna katika kanisa hilo kumeonekana mambo mabaya ambayo haitembei kwa mapenzi ya Mungu. Mafundisho ya uongo imekaa huko. Na mnajua wakati mafundisho ya uongo imeingia, inawaleta watu kukata tumaini, inawaleta watu kutembea kinyume ya mapenzi ya Mungu, na inawaleta watu kutoka kwa msimamo wao. Watu wanatoka ndani ya imani yao. Alafu maneno haya haikumjenga Paul kusikia namna watu wametembea kinyume ya mapenzi ya Mungu. Alafu ilimubidi kwa mashauri aweze kuwaonesha kazi ya ajabu ambaye Bwana Yesu amefanya kwa ajili yetu. Alafu neno ambalo amesema hapa kwenye tumesoma, Paul anaonesha namna katika Kristo Yesu kwa kazi aliyoyafanya, mateso makubwa aliyoyapata juu ya msalaba, alipomaliza akasema imekwisha.
Amen.
Kwa hiyo mtu mwenyewe amempokea Bwana Yesu, amepewa, amejulikana mbele ya Mungu kuwa yeye Ni mteule. Bwana Yesu asifiwe. Kifaransa kinasema l'élu, kusema mtu mwenyewe amechaguliwa. Mtu mwenyewe amechaguliwa. Kama mtu amechaguliwa kwa ngambo ya ulimwengu, mnaona watu wanataka wachaguliwe wao wabunge, na kwa hiyo watafanya fujo mingi, watatoa hata pesa nyingi. Wanapochaguliwa alafu wanakuwa watu wengine. Na waza wale mnawaona mara mingi. Lakini sisi Bwana Yesu kwa upendo wa Mungu Baba alituchagua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alituchagua. Nikusema kusudi wewe na mimi tuwe wachaguliwa, tuwe wateule. Hakuna mtu alitoa pesa zake. Hapana. Hakuna mtu alitoa pesa zake. Hakuna mtu aliandika barua. Hapana. Lakini Mungu Baba ndani ya upendo wake ilimubidi amutume mwanawe Yesu Kristo kukubali kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya ajabu ambaye Bwana Yesu alifanya kwetu. Ndio maana tunahitaji kabisa kumheshimu Bwana Yesu, tunahitaji kumpenda Bwana Yesu, tunahitaji kumtukuza Bwana Yesu. Amefanya kazi ya ajabu kubwa kwetu sisi kuwa wateule, tumechaguliwa, sisi tuko wapendwa wa Bwana Yesu. Voila, hivi ndivyo Mungu anapotuangalia, anapotuona, anapowaona, anapotuona sote, anasema hawa ni wachaguliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wachaguliwa. Huyu binti ni mchaguliwa. Huyu kijana ni mchaguliwa. Huyu baba ni mchaguliwa. Hivi mbinguni hatuitwe kwa majina ya Kambale. Hatuitwe kwa majina ya Furaha. Hapana. Lakini tunaitwa kwa jina la wachaguliwa. Les élus. Wachaguliwa. Unasikia furaha kusikia uko mchaguliwa, uko mteule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Wandugu, tuko wachaguliwa.
Amen.
Tuko wachaguliwa. Napenda sana kusema kwa Kifaransa les élus. Wachaguliwa. Kama mtu iko mchaguliwa, kuna vitu ambavyo vinafuatana na yeye. Kama mtu amekuwa mwanabunge, amepita, alikuwa akitembelea baskeli, atatembelea tena baskeli? Hapana. Atakuwa na gari nzuri, atakuwa na nyumba nzuri, kwa sababu yeye amechaguliwa. Sisi wakati tumechaguliwa na Bwana Yesu, kuna vitu ambavyo vinafatana nasi pia, vitu ambavyo havitaonekana kwa ulimwengu, vinafuatana na wale wachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu wakati tumechaguliwa na Bwana Yesu, tuelewe ya kwamba tunaingia ndani ya plani zake. Plan, mipangilio. Tunaingia ndani ya mipangilio ya Bwana Yesu. Tunaingia ndani ya ukingo ya Bwana Yesu. Kama mungeona Roho Mtakatifu angefunua kuona namna tunalindwa. Mbingu inatoa hesabu kubwa sana ya malaika ambao wanatulinda sisi. Tunapotembea malaika wanatulinda sisi. Tunapoomba Baba anajua ya kwamba Ni mchaguliwa anaomba. Tunapoita anajua kusema ni mchaguliwa anaita, na hapo anasikia na anatutendea sawasawa vile tunahitaji tutendewe, maana tuko wachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usicheze na namna unaonekana mbele ya Mungu. Kama wewe uko mchaguliwa, uko mtu mkubwa, ijalishi namna unakaa, wewe ni mtu mkubwa.
Amen.
Hata kama magonjwa yanaweza kuingia, hata kama shida ndogo ndogo zinaweza kuingia, lakini wewe ni mtu mkubwa, kwa sababu mbingu zinakuona, mbingu zinakujua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunahitaji kupenda Bwana Yesu, kwa sababu sisi tu wachagulifu, tu wateule, le bien-aimé, tu wateule wa Mungu. Alafu unapotembea, tembea kabisa, hapana sio kama mtu anayechoka, lakini tembea kama mtu ambaye mbingu zinamjua na zinamsupport. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Asante. Asante. Alafu tukisoma Injili ya Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane kwa sura 1 na mstari wa 12. Injili ya Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane kwa sura 1 na mstari wa 12 inaonesha namna wale wote waliompokea Bwana Yesu wamepewa nini? Uwezo ya kuwa wanani? Ya kuwa wana wa Mungu. Asante. Wale wote waliompokea Bwana Yesu wamepewa uwezo ya kuwa wana wa Mungu. Angalia faida kubwa. Angalia namna tunajulikana. Mungu anatuona ndani ya damu ya Yesu Kristo, alafu anatuona sisi ni wana wake, ni wanaye. Bwana Yesu asifiwe. Ni watoto wake, ni watoto wake, wanaye. Hata kama ulizaliwa wapi, lakini uko mwana wa Mungu. Nafikiri kuna watu kama ningekuwa ndani ya ulimwengu katikati yenu hamungenionaka na mimi singewaonaka. Kwenye ninatoka iko mbali sana sana kabisa, mbali. Mmesikia mlima Rwenzori, mnaisoma kwa geography. Mimi ninazaliwa ndani ya mlima ya Rwenzori. Kusema mlima Rwenzori iko mlima mrefu sana na unaonekana kwa jimbo la Kivu ndani ya teritwari ya Beni, nafasi ambapo kuna mauaji mengi sana. Na nafikiri labda wamoja katikati yenu walisikia kwa mwaka jana kulikuwa kanisa ambalo bomu iliripuka ndani na watu walifariki. Ni kanisa ambalo ninaongoza. Nikusema tulikuwa ndani ya mkutano mkubwa sana ya watu zaidi ya milioni 2. Na basi adui wa Bwana Yesu alikuwa ameweka bomu, na tulipokuwa tukiabudu, bomu ikapasuka, na bomu ilipasuka na ikaua watu ndani ya mkutano mkubwa, watu 12 na watu 123 wakaumia vibaya sana. Wamoja wakapoteza mikono, wengine wakapoteza macho, wengine wakapoteza miguu. Lakini sisi tupo kwa sababu Bwana Yesu ni pamoja nasi na kanisa linaendelea zaidi. Na wakati ajali ilionekana, Waliniweka mimi mchungaji gerezani. Waliniweka kwa siku 3 nipo gerezani, na mimi nikashukuru Mungu kuona neno la Mungu linasema kwa ajili ya neno langu watu wataingia gerezani. Si mnalisoma neno la Mungu?
Amen.
Na mimi nilishukuru kuona nimeingia gerezani kwa ajili ya neno la Mungu. Lakini wale walioniweka gerezani, hii mwezi ilipita tumewabatiza wawili wakuu wa serikali wenyewe waliniweka gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mbingu inatuona na inatutetea. Hivi sisi ni wana wa Mungu. Ekipe ya MONUSCO. Mnajua MONUSCO? Hamjui MONUSCO? Unajua? Ni kundi kubwa ya Union Européenne, wenyewe wanachunga usalama. Wakati walifika wale wenyewe ambao wanaangalia waliona uzito ya ile bomu, wakasema ile bomu iliposwa kuua watu wote wenyewe walikuwa ndani ya mkutano. Lakini Bwana Yesu alitulinda. Bwana Yesu alitulinda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tumebatiza kwa huu mwaka tangu ile shida imekuwa, tumebatiza watu 58 wenyewe wanapokea Bwana Yesu. Alafu sisi tuko wana wa Mungu.
Amen.
Tuko watoto wa Mungu.
Amen.
Mbingu zinatuona. Nafasi popote kwenye tupo, mbingu zinatuona. Mbingu ziko kwa security ya kwetu. Ukilala mbingu ziko pale. Sema ukingo wa Bwana Yesu uko pale. Ukitembea ukingo wa Bwana Yesu uko pale. Na kama tuko watoto wa Mungu, ni kusema tunajua siri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mtoto hujua siri ya baba. Tunajua siri ya Mungu. Na kama tunajua siri ya Mungu, alafu hatuhitaji tena kutembea sawa vile tunataka. Wapo watu wameamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, wamekuwa wateule, lakini wangali wanatembea jinsi wanataka. Wanataka wafanye mapenzi yao wenyewe. Hawataki tena wasikie Mungu anataka nini kwao. Hiyo sio hali ambayo sisi wateule wa Mungu tunahitaji kuonekana ndani yake. Na hapa tusikilize vizuri. Paulo anasema kama sisi tumepokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, mambo ya kale yamefanya nini? Yamepita. Alafu tunayo sasa ni mambo ya namna gani? Ni mapya. Maisha yetu ni mapya katika Kristo Yesu. Ile ya zamani imepita. Eske ya zamani imepita ndani ya maisha yetu kweli? Kwa sababu unaweza kucheza, unaweza kuimba, unaweza kuhubiri, lakini kama mambo ya zamani bado haijapita, alafu hapa shida iko. Shida iko. Lakini neno la Mungu linatuleta kuelewa hakika kwamba sisi ni wateule na sisi ni watu wa Mungu, watoto wa Mungu.
Amen.
Na kwa hiyo hatuhitaji kutembea kadiri tunataka. Mungu ni roho.
Na sisi roho ya Mungu iko ndani yetu. Mungu iko ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa hiyo?
Amen.
Mungu yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake, kwa sababu tuko watoto wa Mungu. Ha? Tuko watoto wa Mungu. Nyoka haiwezi kuzala mtu, si vile?
Mm.
Nyoka haitamzaa mtu, mbuzi haitamzaa mtu. Sisi tu watoto wa Mungu. Mungu ni baba yetu na Mungu anakaa ndani yetu, na kama Mungu anakaa ndani yetu na sisi tuko ndani ya Mungu, alafu tutatembea sawa vile wale watoto wa Mungu. Hatustahili tena kutembea kadiri tunataka. Kadiri tunataka ni kusema nini? Kulongofiwa na mambo ya ulimwengu. Unataka ufanane ulimwengu, hauko tena wa ulimwengu. Tunajua ulimwengu, tunajua ulimwengu.
Ndiyo.
Ulimwengu inajaa mambo mengi, inachakaa. Nimefurahi kwa sababu nimesikia nyimbo ya waimbaji wanasema ulimwengu inaenda isha, inataka kuisha. Ulimwengu itapita na mambo yake yote. Ni kusema leo wale wote wenyewe wanaweka mambo ya ulimwengu ndani ya maisha yao watapita na ulimwengu. Alafu sisi ambao tumepewa neema ya kuwa wateule, wachaguliwa wa Bwana Yesu, tunahitaji neno la Mungu linasema namna hatuhitaji kutembea kwa tamaa za ulimwengu, lakini tunahitaji kutembea kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa uongozi wa Bwana Yesu. Na watu wanapotuona waweze kushuhudia kwamba hakika hawa ni wateule wa Bwana Yesu.
Amen.
Unajua iko shida kabisa kama sisi tuko watoto wa Mungu na watu wakituona hawaone Mungu ndani yetu. Ha? Kama sisi tuko watoto wa Mungu, watu wakituona sharti waone Mungu ndani yetu. Wanapoona Mungu ndani yetu watampenda Mungu. Lakini wakituangalia na wakimkosa ndani yetu watasema sisi tuko waongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunahitaji kabisa, tunahitaji kabisa usiku na mchana kuangalia namna gani sisi tupo tunatembea, tunaishi namna gani. Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi hatuko tena watu wa ukabila. Ha? Hatuko watu wa ukabila. Damu ya Bwana Yesu imetuunga kabila mbalimbali, kabila ya huku, kabila ya kule, kabila ya kule, kabila ya kule. Alafu hatuko tena kabila, lakini tuko watoto wa nani? Wa Bwana Yesu. Kama ingekuwa kabila, basi mimi ningesimama mbele yenu.
Hapana.
Mnajua kabila nilizaliwa ndani? Basi kama ni kabila ya mubaya mungeniita basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu inatufanya kuwa mmoja.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema, kwa hiyo kusiwe tena matengano katikati yenu. Ha? Kusiwe matengano katikati yenu. Kusiwe kutokusameheana katikati yenu. Kama watu ni watoto wa Bwana Yesu, sababu vile tuko hapa, inaweza kuwa bahati mbaya kuona tunaweza toka hapa tena wamoja hawasalimianaki. Tumeimba, tumefurahi, Lakini tena katikati yetu kuonekane watu wenyewe hawasalimianaki. Si ni balaa, bahati mbaya. Watu wenyewe wanasengenyana. Unajua kusengenya, kusengenyana. Kutetana, labda Swahili ya kutetana ndio mnajua. Huyu atamsema mwingine, huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu. Hiyo isionekane tena katikati yetu. Vile njo neno la Mungu liko, kwa sababu tuko watoto wa Mungu. Tungekutanana na tunafurahiana, tunapendana. Sawa vile nimefika hapa mara yangu ya kwanza kufika ndani ya nchi hii, lakini baba askofu mkuu pamoja na wachungaji wengine wanakubali nikuwe hapa.
Amen.
Basi hawayanionaka hata siku moja, lakini kwa upendo katika damu ya Yesu Kristo wanajua niko ndugu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi ninapowaona ninajua niko mbele ya ndugu, niko mbele ya dada, niko mbele ya mama, niko mbele ya baba. Sote mmoja katika Bwana Yesu.
Amen.
Mtafika kwangu nitajua kusema ndugu anafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafika unaenda na jina tu, natafuta mchungaji fulani, napokuona nitakupokea sawa vile ndugu, kwa sababu hakika uko ndugu katika Kristo.
Amen.
Alafu huu ni utajiri mkubwa sana yenyewe tunapokea ndani ya kuwa watakatifu, ndani ya kuwa wachagulifu, wateule. Faida ingine yenyewe tunapata yenyewe inafatana na sisi kuwa wateule. Tukisoma barua ya kwanza ya Paul kwa Korinto sura 12 mstari wa 17, Paul kunaonesha namna sisi ni viungo vya mwili wa Bwana Yesu. Sisi tu viungo vya mwili wa Bwana Yesu. Sawa vile mwili yetu, miili yetu tunaona hii ina viungo mbalimbali. Ina kichwa, ina mikono, ina miguu, ina macho, ina masikio. Vivyo hivyo mwili wa Bwana Yesu una viungo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema kama kila kiungo kina kazi ambayo kinafanya. Kila kiungo kina kazi ambayo kinafanya. Na viungo vyote vinatumika kusudi kanisa, mwili wa Yesu Kristo ujengwe. Ujengwe. Mimi nimeona namna waimbaji wanaimba hapa. Ukiniambia niimbe vile mimi sitaweza. Yeah? Mimi sitaweza kuimba. Bwana, mimi sitaweza kuimba. Lakini waimbaji wanaimba. Waimbaji wanaimba. Nawaza kuna vile mtu akiambiwa acheze kwa hiyo synthesizer, unaita nini?
Keyboard.
Sisi tunaita synthesizer. Alafu sasa kama mtu ataambiwa acheze hiyo, sio kila mtu ataweza. Sio kila mtu atasoma neno la Mungu na anahubiri. Wengine wapo pia kwa kufanya kazi mbalimbali, watatoa mali yao. Naona vyombo vizuri hapa, labda ni mtu mmoja alinunua, alileta, na hiyo yote ni kusudi kanisa, mwili wa Bwana Yesu ujengwe.
Amen.
Ndio maana hakuna mtu mwenyewe ataonekana ndani ya kanisa na ajiwazie kwamba yeye hana faida. Hapana. Kujiwazia yeye ni mdogo, hapana. Basi si muko na vidole. Hii kidole ikipata shida unaweza lala usingizi.
Hakuna tutalalamika, hata kama ni kidogo. Kama kinapata shida, mwili wote unapata shida. Alafu ndani ya Bwana Yesu pia sisi ni viungo vya mwili wa Kristo. Sisi ni viungo vya mwili wa Kristo, na sharti tufanye kwa ujenzi wa kanisa, mwili wa Kristo. Hivi Yesu akawafanya wamoja kuwa wachungaji, akawafanya wengine kuwa manabii, akawafanya wengine kuwa wainjilisti, akawafanya wengine kuwa walimu. Ha? Wale wote wanafanyika vile. Anawafanya wengine kuwa waimbaji, anawafanya wengine kuwa shemasi, anawafanya wengine karama, kazi mbalimbali ambazo Roho wa Mungu analeta kwa watu kusudi kanisa, mwili wa Kristo lijenge. Sasa hauhitaji kuwa ndani ya kanisa pasipo kujua kwamba wewe ni kiungo kimoja juu ya mwili wa Kristo. Hivi una jukumu kabisa ya kujua wewe u kiungo cha mwili wa Kristo, na fanya kazi ambayo Kristo amekuitia kufanya, uifanye vizuri kabisa. Watu wanapokuona ukifanya, alafu watukuze Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapokuona watukuze Bwana Yesu. Watu wakikuona lile unalolifanya watukuze Bwana Yesu. Nimeona mnacheza hapa, mnaabudu. Kwa kweli nasikia furaha ndani yangu.
Amen.
Na natukuza Mungu. Naona namna mnapenda Mungu, naona namna mnaleta utukufu kwa Mungu. Hii ni kazi inahitajika, ni zawadi yenyewe Mungu analeta. Wengine hawataweza ile, na kama wewe umeiweza, alafu usijisifu. Naona binti anaimba hapa vizuri, sijui yuko wapi, anaimba hapa vizuri, hiyo ni zawadi. Naona kijana anaimba hapa vizuri, hiyo ni zawadi.
Amen.
Sasa uichochee zawadi hii, itumike kabisa, ikomae kwa utukufu wa nani? Wa Bwana Yesu. Mnajua sawa vile tuko hapa sote tukichochea zawadi ambayo Bwana Yesu ametupa, kanisa hili litakuwa chache sana. Watu wanajaa huko, watu wataingia, wataingia, wataingia kwa sababu wanafurahia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wandugu, tumpende Bwana Yesu. Sisi tu wateule. Nous sommes les élus. Vile ndio Francis tasema. Sisi tu wachagulifu. Ha? Les élus. Alafu kama sisi ni wachagulifu, ile matokeo ya sisi kuwa wachagulifu tunaitwa watoto pia wa Mungu. Maana tumempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, alafu tuko watoto wa Mungu. Na tena tuko viungo vya mwili wa Kristo. Kwa kumaliza, ukisoma Wagalatia sura 5 mstari wa 22, na waza hiyo tuisome tafadhali. Kuna mtu ana Swahili nzuri asome. Wagalatia sura 5 mstari wa 22, na mwingine atasoma Zaburi ya 29:1. Kuna mtu amepata?
Nitasoma Wagalatia sura ya 6 mstari wa 12.
Asante. Amen.
Biblia inasema,
Ndio.
Ni 29.
Wagalatia sura 5 mstari wa 12.
okay, Biblia inasema laiti hao wanao nitarudia.
Ndio. Ndio. Aha.
Swahili iko nguvu sana hii. Hakuna Swahili ingine?
Nitasoma 22.
Ndio.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu.
Okay. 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 Alafu soma polepole. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Ndiyo. Asante. Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Kama sisi tu wachaguliwa, tu wateule, kama sisi tu watoto wa Mungu, kama sisi tu viungo vya mwili wa Kristo, sharti tunda la Roho lijulikane kwetu, lionekane kwetu. Sisi tunda la Roho likae kwetu, likae kwetu, upendo uwe kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo uwe kwetu. La pili,
Furaha.
furaha. Tuwe na furaha ndani ya mioyo yetu. Watu wakituona waone tunajaa furaha. Furaha na tuleta kucheka, na tuleta kucheza, na tuleta kufanya vitu vizuri, na tuleta kutoa sadaka, maana tuna furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya tatu,
Amani.
amani. Amani ni kusema nini? Tuwe na utulivu ndani ya mioyo yetu. Hapana kupayuka payuka, hapana kukua unataka uende, unawaza labda wewe hauko kitu. Ukiona mtu anapita unataka ufanane sawa na yule, basi kujua wewe uko nani. Sharti tuwe na amani ndani ya mioyo yetu. Tuwe na amani. Tuelewe ya kwamba Bwana Yesu ni kwa upande wetu, na kama yeye ni kwa upande wetu, hakuna yeye atakuwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona watu wengi analala usiku, alafu panya inapita, analamuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyu mtu hana amani huyu. Lakini amani inamleta mtu hata kwa ndoto, anapoota vibaya anajua kwamba Baba yupo pamoja na yeye, alafu hakuna kitu kibaya kitaonekana.
Amen.
Huyu mtu ni wa amani kabisa.
Amen.
Anapoona shida ndani ya ulimwengu anajua kwamba Baba yupo, na hapa anatulia katika Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua Baba yupo, na kama yupo ana mpango mzuri kwa ajili yake. Alafu huyu mtu anatulia. Mtu wa amani ni mtu wa kutulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kufuata, uvumilivu. Uvumilivu. Anayevumilia mpaka mwisho ni yeye atafanya namna gani?
Taokolewa.
Ni yeye ataokoka. Ana avumiliaye mpaka mwisho ni yule atashinda. Sisi watoto wa Bwana Yesu tunahitaji kuwa wavumilivu. Tunahitaji kuwa wavumilivu. Kifaransa kinasema l'endurance, la perseverance. Sema unavumilia. Unajua ulimwengu ina shida. Ulimwengu ina shida. Ukikosa uvumilivu, alafu basi utapotea kabisa. Utapotea. Lakini uvumilivu inakuleta kujua ya kwamba hiki kitu kinafika kitapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, utu wema.
Wema.
Utu wema inakuleta kufanya vitu vizuri kwa wengine. Utafanya vitu vizuri kwa wengine. Unapovifanya alafu watu wanasema hakika Bwana Yesu yuko mwema.
Mimi nafanya shule kwa Ivory Coast. Mnajua Ivory Coast? Ni hapa nalifanya shule langu PhD nalifanya hapo. Lakini wakati moja nilikuwa nimeshindwa kabisa kupata pesa za ndege, sababu kuenda huko pesa nyingi sana. Nilikuwa nikikaa nyumbani nimekata tumaini, alafu tuliandaa maombi ya jioni na watoto, na ilibidi kuombea safari yangu. Alafu nilimwambia kijana wangu asome neno, na yeye anasoma neno la Mathayo sura 7 mstari wa 7 mpaka 9, nalosema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mlango nanyi utafunguliwa. Wakati kijana ameleta maandiko haya, nikamwangalia kijana kidogo sana, lakini naona kijana ananifundisha mara tena, mimi baba yake ananifundisha siri ya mbinguni. Nikatulia. Siku tatu ziliisha, nikapata ndugu moja akaniita kusema, nimesikia unaandaa safari, utaenda wakati gani? Mimi nikamwambia naandaa safari, lakini basi nina shida ya pesa za safari. Asema, we hauamini namna Mungu iko na na uwezo wa kukusafirisha. Nikawa sawa vile mtu uko ndani ya ndoto. Alafu kaniambia unitumie passport yako kwa sababu ninataka kufanya booking kwa ndege kusudi wewe uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa nyingi. Na baadaye nikamtumia passport, akanitumia karatasi ya kuhakikisha namna nimepata nafasi kwa ndege. Na nilipoingia ndani ya ndege nilienda niko naona Bwana Yesu iko mwema kabisa.
Amen.
Nikasema Bwana Yesu iko mwema. Iko na watu wenyewe wanafanya vitu vya ajabu, matendo mema, pesa nyingi, haiko pesa ya mchezo pana. Kiasi ya milioni moja 300 dola, tutaita 1300 dola, pesa nyingi ukizijumlisha kwa franga za Tanzania ni pesa nyingi sana. Lakini huyu mtu anaitosha kwa mfuko yake, ananilipia ndege, mimi naenda na kurudi. Sio ile moja tu. Nisema kuna watu wenyewe Mungu ameweka na amewaweka moyo mwema, wema ndani yao. Alafu kama wewe uko hapa, sharti ufanye uwe na utu wema. Utu wema ni tunda la Roho Mtakatifu ambalo analeta kwa watu wale waliompokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wao. Alafu inahitajika ionekane kwetu. Nimesikia ndugu anatangaza majengo ya nyumba ya mchungaji. Kama utu wema haupo, pesa hazitaonekana. Lakini kama utu wema upo, kila mtu atafanya mbinu zote kusudi ionekane kitu kitakachosaidia ujenzi ya nyumba ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wandugu, hatuhitaji kutembea sawa vile tulikuwa zamani. Tunahitaji sasa kuelewa ya kwamba sisi tu wachagulifu, tu wateule, sisi tu watoto wa Mungu, sisi tu viungo vya mwili wa Kristo. Kwa hiyo kitu ya kwanza inahitajika, matendo ya zamani yamepita, sisi tumekuwa wapya. Tumekuwa wapya. Paulo kunasema yote niliyofanya zamani nimeona kama nini sasa? Kama nini? Sisikie. Yote niliyoyafanya zamani Nimeiona leo kama nini? Asante, mnajua basi. Mnajua, mmesikia haya ya kuisema. Sasa yote imekuwa mbaya, nikisema Paulo anatia kitu ambacho kikisha toka ndani ya mwili hawezi kukiangalia tena. Sababu imekuwa vibaya. Na sisi sawa vile watoto wa Mungu, vile vilipitaka zamani ndani ya maisha yetu tubiache vipite, lakini tuko wapya sasa katika Bwana Yesu. Tutumike kazi ya Mungu kwa hamu kabisa na kwa furaha. Kwa hamu na kwa furaha. Alafu zipo baraka za Mungu ambazo zitafuatana nasi. Mungu abariki neno lake kwetu. Amina.
Amen.